Kuna vitu bwana vinashangaza sana. Sasa wakati sisi tunajiuliza kwamba uvutaji wa sigara ni hatari sana kwa maisha yetu. Yes, na especially kibongobongo ama Kiafrika, mtu anaanza kuvuta sigara at least akiwa ana miaka 18 hivi, anaanza kujiona kama amejipata fulani hivi, anaweza kafanya vitu kwa maamuzi yake. Lakini imekuwa ni tofauti kwa sababu story ya rapa kutokea nchini Marekani NBA YoungBoy imewafurahisha na kuwashangaza watu wengi sana kwamba inakuwaje kijana anaanza kufanya vitu hivi kwenye umri huu mdogo. NBA YoungBoy anasema kwamba yeye alianza kuvuta sigara ama uvutaji wa sigara akiwa na miaka 7. Imagine who do that? Yaani unaanza kuvuta sigara ukiwa na miaka 7. Imagine kibongobongo, mtoto wa miaka 7 ni kijana wa aina gani? Yuko vipi? Anatakiwa afanye vitu gani? Lakini kwa YoungBoy NBA alikuwa akianza kuvuta sigara na mpaka sasa hivi ni mvutaji mzuri tu. Na kukumbusha tu kwamba huyu jamaa ana miaka 24 mpaka sasa hivi. Sasa imagine kuanzia miaka 7 mpaka 24, hapo katikati amevuta sigara ngapi na vipi afya yake end of the day akipata magonjwa kama ambayo wengi tunahisigi kwamba yanatokana na uvutaji wa sigara. Wewe niambie kwenye comment section kama ni mtumiaji wa sigara, ulianza kutumia ukiwa na umri gani? Lakini kama huzikubali basi niambie ni kitu gani ambacho uliwahi kukitumia ukiwa na umri mdogo na mpaka sasa hivi unasema do, kweli hichi kitu niliwahi mapema sana. Niambie hapo kwenye comment section. Mimi ni Tolisi K Pop moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, usisahau kunifollow. Msikilize NBA YoungBoy.
How long have you smoked?
I've been smoking cigarettes since I was 7 years old.
Damn. My dad was like that. My dad tells everybody I've been smoking since I was 8. You want me to give this shit up? My dad got arrested when he was 9.
And I think
He tried to burn down his house.
my goddad, I think this nigga ran away from the army.